Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap inakupa nafasi nzuri tena sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, lakini kubwa zaidi hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna brothers na sisters ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, na tulishakubaliana tunachezea codes. Kama unafuatilia kutoka Marekani nipe +1, kama ni Ujerumani nipe +49, kama ni Australia nipe +61, hivyo hivyo tukiendelea, na naamini kila kitu kitakaa vizuri. Sijawasahau ndugu zangu wa Kenya, na kwa wewe ambao unafuatilia kutoka Kenya nipe tu namba ya account, kwa mfano 047 Nairobi, ama ukiwa Mombasa unanipa 001, alafu kila kitu kinakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa kwenye hii recap, yani kuna kitu ambacho mimi yani kimekuwa kikinikula sana akili, and nadhani kuna video ambayo sote tukitazama na tuielewe, tuna uwezo wa kujua kinachoendelea. Tumekuwa na by elections juzi, sio mara moja, nadhani mara kama mbili hivi. And cha ajabu na kitu ambacho kinashtua na kushangaza watu wengi sana ni namna ambavyo bado UDA inaibuka ushindi. Umenipata? Namna ambavyo chama cha UDA bado kinaibuka washindi. And watu wanajiuliza kulingana na kitu ambacho kipo, yani hata mashinani, naelewa siasa ni tofauti, kuna mjini na kuna mashinani, inakuwaje mpaka UDA bado inapata ushindi? Kwa sababu watu hawaelewi huu mtu ni one term inaimbwa. I'm not saying that reactions za watu ndo waga zinaamua ushindi, lakini UDA inashindaje? Like kwa mfano kama juzi by election ambazo zilifanyika, like UDA ilikuwa inashinda na ikatangazwa. What's happening? So nikakutana na video fulani ya Sonko akiwa kwenye ofisi headquarters za NEDP chama chake, na nikaa naitazama pole pole. Kwa mara ya kwanza wakati naitazama sikuwa naelewa hasa, mimi mwenyewe nikaa nasema maybe ni mambo yake Sonko tu ya kujifanya, ya kujipiga kifua na vitu vya kawaida. Nikasema ah, okay sawa, tena nikairudia tena dakika zote 19, nikakuja kugundua okay sawa, kumbe kuna mchezo unaendelea hapa. Na siku hizi it's not all about hata watu kufanya nini, it's not all about watu kupiga kura ndo mtu ashinde. Mimi sitaki kuongea sana, but nataka muone hii video, na video hii nadhani ukiwa makini utagundua ni kitu kipi kinaendelea hapa, and hata hapa UDA na namna tunavyowajua na the kind of money they have, this is possible. Angalia hii video ya Sonko na polepole rudi kwenye swali langu kwamba hii inakuwaje UDA bado inapata ushindi, kwa sababu huwezi ukaniambia hii ni normal, like huwezi ukaniambia, ni ngumu sana mtu kuniaminisha mimi tu ambaye naangalia jinsi vitu vilivyo kwamba eti UDA bado ina yani iko vizuri kiasi cha kwamba hata election zikikuja bado anashinda kirahisi kirahisi hivyo. Angalia kwanza hii video, mimi sitaki niongee sana, angalia hii video alafu wewe mwenyewe utaniambia kama kweli watu wanashinda kura hapa live live au kuna kitu kinafanyika, na tunawajua vizuri watu wa UDA. Tazama kwanza hii video ndo tuzidi.
Yes. Good morning, everyone. Today is the 27th February 2026. Friday leo. Sasa hapa ndio head office yetu Mombasa Road, eh? Inaitwa Ramco Court, opposite Capital Center. Na leo I want to tell Kenyans hii kinyang'anyiro hii by election tumeparticipate juzi juzi juzi. Let me just have a seat. Hii by election ya juzi jana, it's jana because jana 26, leo 27th. Sisi kama NEDP kwanza hatuwezi sema we have performed badly because we are 2 months old na ni mara yetu ya kwanza kuparticipate kwa election.
West Kabras tumekuwa namba 3, but poorest numbers, performance numbers si namba tulijana huko si namba nzuri. Muminji pia tumepata kura kidogo sana. Hata Evurore tumepata kura kidogo sana. But hatuwezi nyamaza, we have to talk. Na I want to explain why did we lose, because Sonko si mtu ya kupoteza. I've never lost an election, by the way. But kwa mfano, let me start with Isiolo South. Isiolo South tuliingia ground na siasa ya kuchange lives, kutransform lives, transforming lives. Yeah, that was our main agenda as a party. And you saw the time we comes there, maji, tukaangalia mambo ya poverty eradication, vitabu kwa wanafunzi, school uniform kwa wanafunzi, stationaries kama vitu ndogo ndogo tu, raiba pencils kwa wanafunzi, sanitary towels kwa wanafunzi, Quran kwa madrasa, misikiti, maji, borehole, tanks, car wash, hizo empowerments, youth empowerment projects kwa the youth, yeah, kusaidia watu na chakula. It was not a show off. Yeah, we meant what we were doing. Na wale wanaelewa siasa kama mimi, within a short time kidogo ground ilikuwa imeona whatever we were doing. Hatujisifu, but ground ilikuwa imeona whatever we were doing. And we get a lot of intelligence. Still we have got a lot of political muscles. Si tunaongea na ma DCI, manani, tunasikia sikia ground, ma chief, ma DCC. Yeah, we had kidogo jaribu hiyo Isiolo South because hakuna mahali ingine tulienda, tulicamp huko. No wonder unaona candidate wetu alinunuliwa. Kama si candidate wetu kununuliwa, I am 100% sure hiyo Isiolo South tungebeba. But because we are not in politics, tumesema tuna shift from politics of handouts, campaign handouts, to transforming lives, changing lives, development projects, empowering our youth, vitu kama hizo, and women and whatever. Sawa sawa. So the main problem here, for the first time in history, we didn't want to buy votes. Hatukutaka kununua wapiga kura. Get my point? This politics of handouts, this politics of voter bribery, lazima tuigeuze. And had we wanted to clinch hizo viti, let me tell you, tungezibeba zote, kwa sababu watu walikuwa wengine wanauza, wanangoja kwa line wachotewe, wachotewe, wachotewe. Kwa hivyo si ati kusema sisi tumeishiwa, but tunajaribu kuangalia vile mambo ilikuwa. Unaelewa? And kuonesha Wakenya that we are not doing politics. The remaining projects zile kidogo kidogo tulikuwa tunafanya Isiolo South zitaendelea. As we are speaking now, maji imetoka Kinna Police Station. As we are speaking now, ile mambo yote tulipromise wale walikosa vitabu tuko nazo, tutawapea. Kabras, zile mashule ambazo uniform hazikutosha zinaenda, zishaletwa na supplier wetu hapa, ziko kwa ofisi today, the 27th, after a day after the election, zitaenda. Muminji, whatever we promised, the water pump for the wakulima wa miraa tunawapea. The books Evurore, wale shule zilikosa walituandikia, we have the list with us, zinakuja because sisi we are not in politics. Sisi, I want to repeat myself, we are fighting with poverty na tutaendelea.
So you can ask much, boss, how much we are taking and how much, maybe we can add more. Yeah, because this is 58 million. So maybe you can ask him if you're taking more. Ask the party leader, Mike Mbuvi Sonko, if you're taking more. So.
Na kama tungetaka kushinda kununua kursi, hatukuwa na pesa. Hii party imejipanga. Francis, Had we wanted to clinch, kushinda viti zote Evurore, Muminji na Kabras, hebu kura walikuwa mnasema kura inanunuliwa pesa ngapi? Tungalishinda. Eh, tungalishinda. Na hii si wash wash. Hii si wash wash. Eh? Sisi instead of giving handouts, we want kupeana miradi ya maendeleo ya kugeuza maisha yenu. You get my point? Kama mnasema, na sitaki kutaja mtu because I don't have evidence of anyone bribing, but I'm just hearing from the social media, from the people that watu walikuwa wanauza kura sijui 200, sijui 500, sijui mia ngapi. Hiyo ni yao, mimi I'm not a witness, but I just want to tell you, kama tungetaka kununua kura kulingana na wananchi vile wanasema ati kura ilikuwa inanunuliwa, tungetaka kununua kura, we had the money of doing all that. You get my point? Tungetaka kuwa na kura everywhere, we had the money. And this is not wash wash. Hii ni pesa ya operations tu hapa kwa ofisi. Na hatupigi mtu yoyote hapa, hatupigi chama yoyote, hatupigi any candidate, hatupigi any, no. Yeah? We are just talking. Yeah? We are just talking. We are just talking. Hatupigi mtu yoyote hapa. But we are just talking to Kenyans. Now I'm not bitter because our party is old. Hata kama tungepata kura moja ama mbili, we appreciate the voters of Muminji. Even those 20 votes kwetu ni mingi sana. Even the 26 votes ni mingi sana. Even the 200 votes from Kab ni mingi sana. But tungetaka kushinda, hivi ndio tungefanya. Yeah? Hivi ndio tungefanya. Na hapa hakuna wash wash, eh? Serial number ziko hapo. Hapa hakuna wash wash. For example, this is an example, eh? This is 1 million, eh? This is 2 million, eh? This is 3 million. This is 4 million, eh? And this is 5 million. Sawa? Nawapatia mfano kama tungetaka kura, tungesema tunanunua kura. That is 5 million, eh? So hizi bado ni, wangesema bado ni handouts, but because this is 100,000. Pesa kwanza ikae hapo. 100,000 hiyo. CBK, 200,000, 300,000, 400,000, 500, 6, 7, 8, 9, 10, hiyo ni 1 million ingine. 200, 4, this is 200,000, eh? So 6, 8, another 1 million, eh? Takupata tu some experiments, si show off, some experiment na si show off. And then another 200 is another 400,000. Wacha ikae hapo. Then na nitawaambia mahali hii pesa inatoka. Wajua watu wengi wanasema, "Oh, Sonko ni dawa, Sonko ni mwizi." Mimi si mwizi. Mungu amenipa mikono, akili, masikio ya kutafuta pesa. Yeah, we do business with so many international companies. I was once a governor. I interacted with so many presidents in the world. Yeah, we do so many business, international companies, Fly Dubai, and so many things. Tunauza mashamba bado, vitu kama hiyo. But there's a narrative here I'm trying to elaborate kuonesha Wakenya kama tungetaka kushinda hizo viti. Haya, hizi ni dola na sisi zile za wash wash. Kuna mpaka receipt zake, how they were withdrawn, how they were paid, how they were acquired. Eh? So that's 100,000. This 200,000. This $300,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this $370,000. Haya. What am I trying to explain here? Kwanza tuangalie ni pesa ngapi na ingenunua kura ngapi. $370,000 times 130. Let's go to the lowest, times 180. No, so times 128. Hebu andika hiyo figure, Francis. This is 47 million, 47 million, eh? Haya. In dollars, eh? 47 million, eh? Plus 5 million. 1, 2, 3, 4, 5. Plus 5 million, eh?
Ingekuwa 52 million. 52 million, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 52 million, 53 million. 53 million, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ingekuwa 50 plus 2 million, so 54 million. Sasa hii 54 million, eh? Kama hii sasa ni kuwa kura inanunuliwa na mia, mnasema tano, watu walikuwa wanapewa 500. Haya, divide by 500. Hizi watu wamepata kura 108,000. Kama tungetumia hii pesa kununua kura from those areas, Muminji, Evurore, Kabras, tungekuwa na kura zaidi ya 100,000. But our agenda as NEDP, it is not to give handouts. We never spent a coin on the last day of election, of the by-election. Get my point? Na tuoneshe that Kenya is bigger than politics. Hawa wananchi walitupatia kura 26, we love you so much. Tuna the projects we promised, we pledged when we were campaigning, we are going to fulfill. We are going to deliver. Evurore hatukukuwa huko, sikukanyaga huko, nilikanyaga tu Muminji jioni ya Sunday, just kwenda kujua hiyo area vile inakaa. We just campaign for some few hours. However, Isiolo South is different. That is why our candidate was bought. Wangeacha candidate wetu tufike mwisho, hiyo ingekuwa firstborn yetu. Tungepambana na hao rafiki zangu kina mnamuita Kayole, Governor Guyo, who is my good friend. Yeah. Vita yetu itakuwa ni friendly match. Ile ingine tu ni kutumika tu, walitumika vibaya na it was not his fault. Get my point? Kwa hivyo msivunjike moyo wale aspirants wetu. We betrayed you because we didn't want to buy votes. We wanted to test our potential on the ground. And tutasukumana na hii siasa vile iko mpaka siku ile Wakenya watakuja kupigia kura maendeleo than handouts. Na sisemi watu wale wametushinda ati hawafanyi maendeleo. No, maendeleo wanafanya. We've been seeing Rais Kasongo all over na manyota, manini, manini. Eh? We've been seeing hata hao kina Riggy G na makampeni zao huko na kina Kalonzo na kina Matiang'i wakiendelea endelea, but our case is different. Nimesema sisi si one term wala two term. Sisi si project ya mtu. Yeah? Na siko hapa kupiga mtu, but I'm here to tell you guys the truth that there's a very big difference between politics of development and politics of handouts. Tungetaka kushinda hizo viti tungelishinda because I used to be an expert of handouts. Na mimi naenda mpaka ground mashinani kupeana, kupeana. Niko na watu wangu experience kama kina Francis PA, kina George na wengine. Kina Babu, kina Shitanda, all very experienced people. Kwenda ground wanaenda, enda, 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 enda. Unaelewa? So tumerudi sasa hapa ofisi sasa, private office, that was Ramco Court, our party headquarters. Now, leo, a day after the results, ndio kama tumesema, we are not in politics. Our agenda is bigger than politics. Sawa sawa. So wale watu nilipromise, yeah, kule Muminji, wale wakulima wa muguka na miraa miraa, then kuna zile shule zilikosa vitabu, tukasema tunawapelekea Tuesday. Tuesday kampeni ilikuwa imefungwa. There was no way we could campaign. But wacha niwaoneshe vitu zenu na kesho zinakuja. Kesho zitakuja ndio isikae kama tulikuwa kipindi. Yeah. Our agenda is bigger than politics. Our agenda is bigger than politics. Kuna hii car wash ni ya wapi, Frank? Wewe ndio uko na records. Wewe una neno unaweza ingia, unaniguide. Hii ilikuwa ni ya wapi, youth group gani?
Hii ilikuwa ni ya pale Garbatula.
Garbatula. Hiyo Garbatula itaenda. Haya, alafu kuna two generators hapa ya kutoa maji kule kwa spring na kwa mito kuleta huku juu kwa wakulima, na tulipeana moja na two hose pipe, but hazikutosha. Wale walipigania walikuwa ni wengi, so bado tuko nazo hapa na tunawapelekea. Hizi ni zao. Through ule mheshimiwa wa Muminji alikuwa anaitwa Cosmas Njeru. Hata kama umedunda, That was not the agenda. The agenda was change lives, maliza handouts politics, transform lives, jenga ma youth groups, jenga wakulima. So ndio hizo. Isitoshe bado kuna Kabras, hiyo shule za Evurore na Muminji walikosa uniforms, walipata but zilikuwa chache. So kuna zile zimebaki tulikuwa tumeandika tunaenda kuwapea, pia ziko hapa. Pia ziko hapa. Francis, kuja ndio uniguide, wewe ndio ulikuwa ground.
Yes, sir.
Kuna ile shule wasichana walikosa, wale watu walikosa.
Yeah, Your Excellency. Yes. These are just samples of the uniforms. Zingine ziko kwa container, Your Excellency. Manufacturer washamaliza kutengeneza. These are just some of the uniforms. These are just some of the textbooks. But zingine mingi ziko kwa container. There are schools zile zilibaki. We will still go back to make sure kila shule imepata textbooks. They are so many, so there'll be enough for those schools. Hata zitabaki.
Okay. In short, I want to make the long story short. Tulipata demand iko very high huko mashinani. Mashule tuliwapea these textbooks, these exercise books, these uniforms. However, the demand was huge because watoto wengi wazazi wao were languishing in poverty. Now, unfortunately, the campaign period was closed. Tusingeweza kudefy the IEBC guidelines. However, in places like Isiolo South, we proceeded with the small, small projects which we had started. For instance, the Kinna Police Station, the water piping from the nearby borehole which was there. We were doing the water piping and the pump, the tank, water tank they needed so that the officers could get good fresh water, the OCS's office, the police quarters, officers' quarters, hiyo inaendelea. Then the Al, is it Al something mosque? Pia the same water tunapeleka hapo. And then another borehole we are drilling. Is it Al Huma? I call it Al Huma or Al Safa or Al what? I'll confirm the name. I don't remember because I don't come from that area. So hizi ni zile za watu wale walikosa, tukapata wengine wamepata, wengine wamekosa. Na unajua mambo ya watoto wa shule, upatie mwingine, wacha mwingine huwa ana feel vibaya. So that one we are fulfilling. So our agenda is development. Sawa sawa. We also have some good news, ile ya the poverty eradication program in Africa, where I was also appointed alongside other global leaders, ile ya kumaliza umaskini Afrika ambaye inakalia hapo kwa hiyo maneno. In this program tunapea, we are identifying the most vulnerable cases, the poor from Africa. For instance, in Kenya, we shall be selecting 300,000 people. 300,000 people in a committee that I chair. Na wale watu tukiwachagua, we are submitting their names. They'll be getting this $50 weekly for 5 years. But they should be proved that we are dealing with a poor person. So hiyo bado zitaendelea. Nilipromise Isiolo South tutachukua kidogo, nikapromise hiyo Muminji tutachukua kidogo, nikapromise kwa Evurore tutachukua kidogo, na nikapromise Kabras. Hao tutachukua, isikae ati tume, hapana. Our projects will go on as agreed, as planned, as pledged, as promised. Yeah.
Sijui kama na nyie pia mmegundua kitu. It's possible kura zinanunuliwa. I think ndo kitu kimoja nimelearn kutoka kwenye hii video. Kwa sababu Sonko anasema na watu kama Sonko, trust me. So umesikia anasema tuna mpaka ma DCI, tuna mpaka ma chief na mpaka na watu ambao wanatuambia ni vitu gani hivyo vinaendelea. Sio uongo, watu wananunua and it's happening. And UDA sasa hivi chama cha rais kinaweza ikafanya chochote ambacho kinaweza ikafanywa ili na wao wapate ushindi. Na kama nadanganya, mtu aniambia, "WG, hapo umedanganya." It's possible they can do anything they want. Unajua kitu kikubwa hapa ni tumeshinda uchaguzi. That one I'm telling you for free. Like, the most important thing hapa ni tumefanikiwa kushinda uchaguzi. Sasa whether imenunuliwa, whether watu wamepiga tu live live, whether sijui imeibiwa, but kura inanunuliwa.
Sijui ni kwa staili gani, lakini kura zinanunuliwa. So mpaka hapo tulipofikia, kuna vitu tulikuwa tunaviona nyuma, hata kwenye bunge unakuta sijui lazima wabunge wa discuss, lakini mnajua deep down, mnajua hii nayo itapita, itapita tu, like si kuna numbers, itapitishwa. Not that wabunge hivyo ndo namna vitu vinataka kuwa, lakini wanaweza wakanunuliwa na wakapitisha kitu na ikawa ndo hivyo hivyo ambavyo Ruto anataka na ipite, na mwisho siku ionekane kama ni ushindi kwa William Ruto. Kama nadanganya mniambie. Nakumbuka hata baada ya uchaguzi wa mwaka 2022, ile Cherera 4 ile, what happened? Cherera 4 si live live wanatengenezewa kamati hapa. Kwa hiyo sijui wanasikilizwa makesi zao sijui na nini na nini. What happened after kusikiliza makesi zao? Nini ilifanyika? Tusi walifukuzwa? Like formality. Kuna vitu tu ambavyo yani vinafanywa tu kwa ajili ya isionekane kama hawa watu bwana wamechukua cha lazima au na nini na vitu kama, lakini deep down mnajua vizuri hawa watu wanafukuzwa, hii inapitishwa hapa, UDA ina win, but again kwa njia gani? Umeelewa mtazamaji wangu eh? So kwa wanaouza kura zao, kwa wanaouza kura zao, I hope mmejipanga, kwa sababu if this is what we are going to do in 2022, I mean in 2027, then bado tuna safari ndefu sana, tuna safari ndefu sana. And ukiangalia watu ambao mara nyingi wanauza kura zao, yani sio watu ambao hata hali zao iko vizuri, I don't think. Kwa sababu kama unaweza ukajiuza kiasi hicho, then it means hata wewe mwenyewe hujipendi. Unapata eh? Watu siku hizi wanapita kura kwa sababu wamenunua ama sio wamefanya nini na nini na nini. Sasa hapo unakaa mwenyewe unakaa unajiuliza, hapa tunatakaje mabadiliko, tunapataje kama hivi ndio tutakuwa tuna behave? Umenipata mtazamaji wangu? Ndio kitu ambacho mimi nitaka kuonyesha hapa, it's happening guys. Watu wananunua, watu wanauza kura na watu wananunua kura. It's happening. Unaweza ukakosa tu maybe video ya mtu anauza ama ananunua vipi, but niamini ninapokuambia UDA haina umaarufu mkubwa vile. Najua mtu anaweza kusema nina wivu, sio na nini, vitu haviendi, sio na nini na nini. Ah, sikilizeni ndugu zangu, sikilizeni, mimi nawaambia ukweli. Hii UDA haipiti hivyo hivyo, na tukisema hivyo tunaonekana wabaya, but the truth is kura inanunuliwa, pesa ipo na kura inanunuliwa, na chochote kinaweza ikafanyika ili kura inunuliwe. Kama una doubt niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Kama una reason nyingine niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Najua mtaniambia crowd si wadanganye si na nini. Niambieni hapa chini kwenye sehemu ya comments. Wanashindaje? Wanashindaje hawa watu wanashindaje? Niambie wanashindaje? Not that watu wanaopenda lakini wanashinda, wanashindaje kama sio kununua? Ndo maoni yangu mimi. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.